Shetani akiwa wa kukukamata, wa kukunasa, wa kukugandamiza, ana jinsi anavyokujia au anavyokutafuta mpaka akupate. He follows a certain pattern. Na kabla hujaandika vitu vingi, cha kwanza ninachotamani ukiandika hapo, andika kwamba the devil is wicked but is not stupid. He is wickedly wicked but he is not stupid. Shetani ni muovu sana, lakini si mjinga, ni mjanja sana. Shetani anaweza akamtaka kumnasa mtu, akaanza safari ya kumwinda leo akijua atamkamata baada ya miaka 10. Wengine manifestation ya nguvu za giza unazojiona maishani mwako hajakuvaa leo, it has taken a process, akikuwinda, akikustadi, akikuangalia, ili muda unapofika anakuwa ameshakunasa. Kwa wewe unaanza na kumshughulikia leo, kumbe ni siku nyingi he has taken you through a process, amepitia kamchakato ka kukunasa. Let me start by giving you an example. Shetani hataki mtu yeyote mjinga. Shetani hataki mwanamke yeyote ambaye si mrembo. Shetani hataki mtu yeyote asiye na kipawa. Shetani hataki mtu yeyote asiye na karama. Anawinda watu warembo ambao watakuwa mtaji kwake. Anawinda watu wenye vipawa na karama. Anatafuta watu wenye akili safi, wenye ujuzi, ndio mtaji wake. Ukikutana na katoto kadogo, tuseme kanacheza basketball, shetani katika ufalme wake akikaona, anajua haka katoto baada ya miaka 10, 15 katakuwa kastaa, katakuwa na mvuto kwa jamii, katakuwa na influence. Anaanza safari ya kukalenga kakiwa kadogo. So kanapelekwa shule, kanaenda kwenye makundi, kanaenda kanafundishwa. Shetani anafanya bidii, anakalenga. Ndio maana mpaka leo sio rahisi kukutana na mtu maarufu sana anayemkiri Yesu. Ni wachache, ni wachache mastaa kama wale wanaosimama na kusema mimi nimeokoka. Wachache. The enemy has been hunting them far back. Ukiingia shule, academies, wanakotrain wana michezo, kuna uchawi na ushirikina wa hali ya juu sana. Wanawinda kakatoto, shetani anakawinda kakiwa kadogo. So he takes the guy through a process. Wewe unaona kanapendelewa, kanaenda, kanaungana na mastaa, kanapita huko. Kumbe shetani yuko kwenye mchakato wa kukawinda. Baada ya miaka 10 kanapoanza kuwa kwenye vyombo vya habari, kanapoanza kuwa ndio kastaa, already amewekeza vitu vyake ndani ya katoto kale. Sasa mchakato huu adui anaoutumia ni upi? What is this process? Hatua anazozitumia kumnasa mtu ni zipi? Turn with me to the book of 2 Corinthians chapter 2 verse number 11. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. I want us to read together this verse. Tusome kwa pamoja. 1 2 3, let's read. Huh? Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ukitaka kumshinda shetani, lazima ujue anapanga nini. Tunapoongelea neno fikra, tunamaanisha mbinu. Kwa nasema asije akatushinda. Why? Hatukosi kuzijua mbinu zake. Tunapozungumzia neno fikra, tunamaanisha hila za shetani. Tunapoongelea fikra, tunaongelea utendaji au ujanja wa shetani, njama zake. Shetani sio mjinga, ni mjanja sana, ni muovu sana.
Shetani hana nguvu sana, lakini ana jeshi. He is not alone. Yeye kama yeye hana uwezo wote, lakini amejikusanyia jeshi. Ukifungua Biblia yako katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 3 na wa 4 pale Biblia inasema, let me show you this verse. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ukaokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Nao ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, ukikutana na neno nyota, zile nyota zinazoongelewa pale ni malaika, ni viumbe vya rohoni, they are angels. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kikiwa kinaongelea watu wa Mungu, hasa watumishi wa Mungu, kinawaita malaika. So lugha inabadilika, anasema to the angel of the church of Macedonia write, anamaanisha malaika yule mwangalizi wa lile kanisa, muandikie hivi. Wao malaika wanapoongelewa wanaitwa nyota. He talks about them as stars. Kwenye Agano la Kale malaika hawaitwi malaika. Ukikutana na neno angel, hasa lenye e, herufi e kubwa, ni Yesu anazungumziwa. Kule wanaitwa wana wa Mungu, sons of God, ndio malaika. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Biblia inasema na wana wa Mungu walipokusanyika, shetani naye akaja. Anamaanisha malaika walipokusanyika na shetani akawepo. Watu wa Mungu kule wanaitwa people of God, wanaitwa watu wa Mungu, hawaitwi wana. Katika Agano Jipya lugha inabadilika. Sisi ndio tunaoitwa wana, malaika wanaitwa watumishi. Je, si hakuwafanya malaika zake kuwa watumishi watumikao? Okay, hatua ya kwanza shetani anayoitumia kukuvamia. The first step, shetani akiwa anawinda maisha yako inaitwa mashambulizi. Ni level ya mashambulizi. Ningetumia neno la Kiingereza, ningetumia neno infesting au infestation. I N F E S T A T I O N. Mashambulizi, na nitakuelezea maana yake. Mfano, una shamba la mahindi, ghafla ukakuta yale mahindi yamejaa wadudu wanaoyaharibu. Unasema shamba langu au mahindi yangu yameshambuliwa na wadudu. So level ya kwanza, shetani akiwa anamuinda mtu anafanya mashambulizi. He does indirect attack on you. Anakupiga na kupotea, anakugonga na kukuachia, anakupiga na kuondoka, anakuharibia na kujificha, anakupiga kimaficho maficho. Kivipi? Anaweza akapiga mali zako. Wewe kama wewe hajakugusa na shida na wewe, lakini anaharibu vitu vyako vilivyo around you. He attacks you, anakushambulia. Una familia, anapiga mtoto wako. Kwa wewe kama wewe ambaye anakuwinda hajakufikia, lakini anapiga mke, anapiga mtoto, anapiga mifugo. Unaamka mifugo imelala chini, yote imekufa. Hapo shetani anayemuwinda si wale ng'ombe waliolala, ni wewe. Anafanya hit and run, anafanya mashambulizi na anajificha. Kwa wewe ukiona unaweza ukasema ni ugonjwa wa kawaida, mifugo inakufaga. Sio mifugo inakufaga, ni shetani anaanza kutesti aone nikipandisha level katika kumvaa nitampata. Unakaa nyumba unasikia vishindo, ni shetani anatesti mitambo. Unasikia sauti za ajabu ajabu, unatembea zako unasikia unaitwa. That is called ni kukushambulia. Anatesti aone. Hajakupiga, hajakuumiza, lakini vitu vyako anavigusa. Ukisimama tu madhabahuni pa, ndio vyombo vyote vinakufa. Mimi nikiona hiyo najua yule anaweza akawa hajajiombea kama yeye, lakini anayeshambuliwa ni mimi captain. So wewe unaweza ukawa umezungukwa na mazingira ya vitu vinakufa kufa vinaharibika, mlengwa ni wewe.
Anayetafutwa ni wewe. Ni step ya kwanza. Shetani akiwa kumvamia mtu, anaanza kwa kugonga kidogo kidogo, kwa kujaribisha. Mara umepoteza hichi, umeanika nguo zimepotea. Yaani wewe hajakugusa, lakini anagusa vitu vyako aone how will you react to this. Nimeweka hela zangu pale na amka hazipo. Mama, unashambuliwa kimya kimya na hujashtuka. Let me show you a verse in the book of 1 Samuel. Hallelujah. Sema amen. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 17. Pale kuna bwana mmoja ni mfalme, a king seated in majesty, anaitwa Mfalme Sauli. Sauli katika kukalia kiti chake cha enzi, shetani anamuwinda kijanja, ana majeshi yanayomlinda, lakini shetani haogopi majeshi. This is what the Bible says. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Neno kusumbua ndio kushambuliwa kwenyewe. So Sauli akikaa alikuwa anguki mapepo, anasikia sauti zisizoeleweka, anasikia mingurumo, anasumbuliwa na asivyovielewa. Kwa Sauli pamoja na kuwa ni mfalme, watu wanamuona anahangaika. What is it? Anakaroho kana kumshambulia, kana kumtaabisha na kumsumbua. Na ilikuwa roho ya sauti, minong'ono ya kuzimu. Umewahi kukutana mtu anatembea anaongea, amuonage nyie? Yeye mwenyewe hajui kwamba anaongea, lakini anaongea. Na mwingine ananiangalia hapa. Yaani mdomo hawezi kuambia tulia. Unatembea ya. Sauli alikuwa na roho ya kumsumbua. Biblia ya Kiingereza inasema a tormenting spirit. Kwa katika level ya kwanza, shetani anachofanya ni kukusumbua, to torment you. Una katoto kanaumwa kila siku, kanaumwa kila siku. Anayewindwa ni wewe kwa level hii. Kwa baada ya kuja kanisani huko hospitalini na katoto, anakupa usumbufu usiokoma. Ni level ya adui kutaka kukuvamia. So pale Sauli alipokuwa anasumbuliwa na hii roho, go back to the verse. Alipokuwa anasumbuliwa na hii roho, verse number 15 says, nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Go to verse 16. Basi bwana wetu na aturuhusu sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Kwa hiyo wanachotafuta ni kunyamazisha zile sauti, minong'ono ya kuzimu anayoisikia. Mpiga kinubi, mpiga kinanda anapopiga, zile sauti zinanyamazishwa, anaanza kusikia sauti za vinanda. Na ndicho kinachomleta Daudi ikulu kupiga kinubi, kunyamazisha maroho. So Sauli alikuwa amepagawa na pepo kwa level ya mashambulizi, alikuwa anahitaji deliverance. Mwingine unaweza ukawa hujawahi kuanguka kabisa, unaomba, unanena rasho riba dale kesiza yote unayo, but when you look all around you, shetani anakusumbua na kutaabisha. He is attacking you every now and then. Anakuvuruga, anakukosesha amani kwa vitu vyako. Una vijana na watoto, ndio mzigo ulionao, shetani anakuinda wewe. Wewe kama wewe huna shida, lakini huwezi kulala kwa sababu gani? Watoto. Huwezi kulala, ni roho ya usumbufu, mashambulizi. Mwambie jirani yako, mambo vipi? Kagua maisha yako. Tulipojifunza wiki ile iliyopita tulipata neno moja, jitathmini. Mwambie jitathmini. Una kapepo kana kunyemelea au vipi? So step ya kwanza, shetani akiwa anamwinda mtu anafanyaje? Sema mashambulizi. Anafanya hatua ya mashambulizi, hit and run. Anakugonga, anajificha. Na Wakristo wengi hawatambui kwamba huyo ni shetani. Mimi, watu walio karibu na mimi, cha kwanza ninachofanya ni kuwasoma.
Nikija asubuhi nikaona piga kinanda pale, kapepo kako juu yake, immediately nasema sintamsemesha. Akitaka apige kinanda na miguu apige. Why? Shetani ananiwinda mimi, sio yeye. Yeye amemtumia tu kama chombo cha kunifikia mimi, kuniletea usumbufu. Imagine nianze kufoka kugomba, wewe Jackson, wewe, what is the problem Baraka? Nini? Shetani ameninasa. Maana anachotafuta kunivamia, anaanza kwa kupiga kimaficho, hakulengi direct. Kwa unasumbuliwa, watu wengi mnaishi maisha ya kusumbuliwa badala ya kujua this is the devil, ulikemee. Unasumbuka, unahama hospitali, unaenda nyingine, mkoa unaenda mwingine. Mwambie shindwa shetani. Umeielewa hatua ya kwanza ya mashambulizi? Ukisikia watumishi wameenda kufanya huduma wakarudi, tufunge roho za mashambulizi, roho za malipizi. This is what they talk about. Anajua nikirudi shetani ataanza kuvuruga mazingira, nikoseshe amani na utulivu. Wewe kama huna pepo, lakini anavamia, anapiga mazingira yako, akuletee usumbufu, ufike level ogope, mazingira yawe magumu mabaya. Akikupata, nikiongea neno hapa, shetani akalitumia kukusumbua wewe, kataa. Ukishalitumia kureact, amekupeleka level number 2. Sawa? Ukiwa na mchumba na kuzingua, na shetani anatafuta ugomvi hapo. Kwepa, kwani lazima mchati kila siku? Unamnyamazia tu muda, pepo likimwacha, kesho mnarudi pale pale mnabebishana kama kawa. Maisha yako yanakuwa salama. Si kila ulisikialo lazima ulitolee hoja. Mwambie jirani yako, si kila ulisikialo lazima ulitolee hoja. Mengine ni maneno ya shetani, anakuwinda. He's making an attack. Kwa hiyo mtu anafanya sentensi ili tu ikuharibie ibada, ikuharibie. Mimi kila ninapoifanya ibada ambazo zinampiga adui, shetani anatafuta mtu mmoja na si wa mbali, amtumie ili aniharibie. Namshukuru Mungu, namkemeaga shetani na sinyamazaji. I know me. Mimi nakuwa kama Yesu, get behind me Satan. So ukiona vitu kama hivyo usiwe mwepesi ujue shetani ananiwinda. Akikudaka unaenda level namba ngapi? Muulize jirani yako, level number 1 ukukamatwa. Mwingine mahusiano yamevunjika kwa sababu ulipoatakiwa hivi ukareact. Shetani akakukamata akakuharibia. Na level number 2 ni ipi? Hatua ya pili, akiwa wa kukuvamia, inaitwa hatua ya mgandamizo au oppression. Mgandamizo au oppression. Ile ya kwanza ni mashambulizi, hit and run. Akikupata anaenda level ya pili ya kukugandamiza. Katika level ya mgandamizo anaanza kukugusa wewe muhusika, anaanza kukupiga wewe muhusika, anaanza kukuumiza directly. Kama mwanzoni alikuwa anatumia watu, mazingira, mtoto, kazi, ofisini, boss, this time around anakugusa directly. Anaanza kukuumiza wewe kama wewe, kukujeruhi. Nitakupa mfano. Mimi nikikutana na mtu yeyote ananiambia, oh man of God, naumwa kila napoenda hospitalini hawaoni ugonjwa. Una mambo. Shetani ameshakutoa level ya kwanza ya hit and run. Sasa amekugusa wewe direct, amegusa maisha yako. Wewe sio mua uwe na sukari. Wewe sio mua, mwambie jirani yako wewe si mua. Unakuwaje na kisukari? Mwambie out in Jesus name. Yaani unaenda unapima, hawaoni ugonjwa wowote ule. But you're sick. Wewe kabisa unasema naumwa. Vipimo vyote vinaonyesha hauna ugonjwa, lakini unaumwa. Shetani ametoka ile level ya kutumia mazingira kuletea usumbufu, ameanza kukugusa wewe. He is now oppressing you, anakugandamiza kabisa. Na ubaya, watu wengi shetani akiwafikisha level hii wanajikatia tamaa, wanabweteka, wanakaa na anawashikilia kweli kweli. Yale magonjwa yanageuka kuwa sugu yasiyotibika.
Ni level ya mgandamizo, anakugandamiza wewe directly. Maumivu yasiyokoma every now and then, he attacks you directly. Maajali ajali, umenusurika hapo, umekwepa pale, umekwepa huko, ujue sasa yuko na wewe. Hapa hatumii kitu au mtu kukusumbua, yaani yuko wewe na yeye, yeye na wewe. Na wapo wengi ambao wako level hii, shetani anawapiga kweli kweli, shetani anawaniga sio kidogo, anawavuruga kabisa. Kwa kile unachokifanya kinaharibika direct. Unajua hapa shetani ananiwinda, ananitesa, lazima umrebuke. Turn with me to the book of Mark. Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 17 nitakusomea mpaka 20. Are we together? Hatua ya kwanza tumesema ni nini? Ya pili, mgandamizo. Marko sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 20. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Hey, nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Haleluya. Ukisoma history verse number 20, wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Kwenye hii story kuna watu wawili ambao shetani anawawinda. Wa kwanza ni baba mtoto. Okay? Sasa baba mtoto anapitia usumbufu wa kila wakati kupeleka mtoto, ameenda kwa mtumishi huyo vimekataa, amepeleka kwa Petro vimekataa, amepeleka kwa Yohana. Kwa hiyo anamlenga kumpotezea muda. Lakini mtoto kama mtoto amenaswa. He is under an oppression of the devil. Yuko chini ya mgandamizo wa shetani. So ukisikia kwamba anambwaga chini, anampigiza chini, ni spirit. Wewe umekaa hapa mara mtumishi na washwaga, nasikia vitu vinatembea huko, unahitaji deliverance. Na kuwa na pepo sio kuwa na dhambi. Shetani ni adui yako, anakuwinda. Wakristo wengi hawatafuti msaada. Ukimwambia una mapepo anasema amenitukana. Sijakutukana. Kama unayo ndio kazi yangu daktari. Ukienda hospitalini pale Mount Meru wakakwambia wewe una UTI, huwezi kumchukia daktari. Yeye amekuambia alichoona kwenye vipimo vyake, akaona una UTI, unahitaji vidonge, na nakuandikia meza viwili kwa siku, meza vitano, unaenda na meza unapona. Sasa mimi daktari wa kiroho nikikuona nikasema wewe unahitaji maombi na mapepo, usianze kununa, amenionaje kwani? Ameona mimi na mapepo kweli? Na unayo, mwambie jirani una, usimalizie wewe una. Mimi anawatumia around kunisababishia usumbufu. Nahitaji kukemea, nahitaji mtu wa kusimama na aseme shindwa shetani, get out. Eliki aachiliwe tuje kwa raha. Vijana waachiliwe tuje kwa raha. Watumishi waachiliwe tuje kwa. Imagine mshirika anakuja anaambiwa na ushers, nenda ukae pale, mimi siendi. Na usher ushtuki kwamba huyu anayekataa kashetani kanataka kamtumie, kanivamie. Unaanza kuchuana naye, utaenda siendi, utaenda siendi, toka kanisa hili siendi, utatoka sitoki. Mnapochuana vile, shetani anaenda level ya pili, anaanza kukugandamiza. Ibada inaendelea, umenuna, unamwangalia mama aliyekataa kuhama siti. Yaani jicho liko mama. Bahati mbaya mchungaji anawaita hapa tuombeane, hebu shika mkono wa huyo muombe, mwambie nakupenda. Yule aliye unamwangalia zaidi. Umegandamizwa. Mwambie jirani yako wote tunakuaga nayo. Yanakujaga. Inategemea level yalikokufikisha. So hii ya pili unakuwa umeongezeka level. Jitahidi shetani asipeleke level 2, aanze kukushambulia directly. Maana ile ya kwanza ndiyo inayofungua mlango wa kupandisha level. Mtu anapita na kutimulia vumbi, unakasirika, unatukana matusi yote. Kiasira kile kimeshafungua level, anaingia anaenda namba 2. So Usikubali shetani akupeleke level number 2 ambaye anaanza kukugandamiza, anaanza kukuniga directly wewe. Mara vitu vinatembea, nasikia vinakatiza, ujue una nini? Mapepo level 2. Mwambie jirani yako hiyo ni mapepo level 2. Kwa ukija kwangu au ukiwa unajiombea ujue mimi hapa nilipo ni level 2. Kwa kama ni maombi, sihitaji maombi ya kupapasa, nahitaji maombi ya level. Kichwa kinauma, kina kupasuka, lakini hawaoni you're so sick. Ni kupagawa, ni kuvamiwa, ni level ngapi? Mara umelala na mko umekatwa, umechanjwa, ni level 2 hiyo. Nilikuwa nimelala nikaamka nimechanjwa hapa, level 2. Ukiona shetani ameweza kukugusa direct, ujue amekupeleka level namba ngapi? Si tena usumbufu wa kutumia mazingira na vitu vingine, anakugusa, hakuogopi tena, hapigi na kujificha, yani anakushughulikia live bila chenga. Level number 3 inaitwa kutumikishwa. Kutumikishwa. Kama we ni mzungu unataka maneno ya Kiingereza, andika neno obsession. Obsession. Kutumikishwa ni nini? Level ya kutumikishwa, shetani anaanza kuamua mwendo wa maisha yako. He dictates your life. Yeye ndiye anayeamua ukutane na mchumba yupi. Ukiona wote unaokutana nao ni wabovu, ni vilio, wanakuachia majeraha. Level number 3. Yeye ndiye anayeamua uende wapi. Kila patakapotokea habari mbaya ndipo ulipo. Hujaiba, hujafanya chochote, wakisema wapige watu viboko na wewe unapigwa. Kwa unasema jamani, mimi sijafanya lolote. Shetani anakuendesha akupeleke anakotaka, penye habari mbaya, penye matukio ya uovu. He drives your life. Anakutumikisha yeye kama yeye. He drives you. Yeye ndiye anayekuendesha. He controls the pattern of your life. Utakutana na mtu anaweza akalala kuanzia leo Jumapili mpaka Jumanne, hatoki kitandani, ananyuka pale, anaenda anasusu, anarudi. Nje na muuma ameweka biskuti, makaranga hapo kitandani, anakula, anatafunia hapa, amelala. Wewe uko level 3. Shetani ana control maisha yako yaweje. Hauna tena maamuzi ya kwako. He controls your decisions. Ndio mtu ambaye utakutana naye kila anapomaliza kufanya jambo anaishia na majuto. Anamtukana mtu, anapigana, likiisha vumbi likitulia, anajuta, anaumia sana. Why did I say it? Kwa nini nimwambie hivyo mume wangu? Uko level namba ngapi? Iende mbele injili we, iende mbele injili ya Yesu. Jesus. Ukijikuta maamuzi unayoyafanya mara zote yanaishia katika majuto, ujue shetani amekutoa huku chini, amekupeleka level 3 ya kuendesha maisha yako anavyotaka. Vitu ambavyo ungefanya hauna tena maamuzi. Palipo na kitu kibovu, yani mtu anauza kiwanja chenye migogoro kama yote, shetani anakudrive kwa sababu ameamua akuonee, akugandamize, akuteke, akupige, wewe uwe chanzo cha mateso kwa wengi. Anakupeleka unanunua kiwanja, umeweka hela yako pa, ndio unakuja kushtuka, ndio unakuja kujua unaishia maisha ya majuto. Why? Shetani anakuendesha. Shetani ana control hisia zako. Yaani anaendesha hisia zako mpaka unashangaa, kijana aliyeokoka ananena kwa lugha, mtumishi mzuri, akiona tu mdada mpaka anajiramba kanisani, unasema ana shida gani? Church units anapiga zake kupiga picha yuko.
Apostle, Apostle.
Sema out. Hiyo ni level 3.
Umepitiliza, yani uko level namba ngapi? Why? Shetani amecontrol hisia zako, amecontrol uwezo wa maamuzi yako, ana control your general lifestyle. Kwa yeye ndiye anayepanga watu wanaokutana nao, yeye anakupangia ukutane na nani, anakupa connection yeye kama yeye, he runs your life. Na watu kama hao ni wengi, wanaishi maisha ya mateso, ya shida, ya maumivu, na anasema mimi sijui nifanyeje, I just don't know, najikuta nimefanya. Umewahi kuona mtu anayekimbia nyumbani anapotea kwa muda, baada ya muda anarudi au anapatikana? Katika mlima wa Bwana atapatikana. Mimi kila naposikia kwa katangazo kwenye redio, katika mlima wa Bwana atapatikana, najua huyo ni level. So shetani anampoteza kwa muda, anakaa huko alikokaa, karoka kisha muachilia huru, anarudi nyumbani, anaulizwa ulikuwa wapi? Yeye mwenyewe anajutia alichokifanya kupotea. Ni level number. Tutoke yule anayepotea nyumbani church, ghafla anapotea kanisani, fyu, yuko tu nyumbani, hajui hata kwa nini haendi kanisani, yuko tu nyumbani, hafanyi lolote, hayuko kazini, na wakati mwingine hata hayuko prophetic channel, yuko tu nyumbani. Ameamka hajisikii tu kwenda church. Why? Nimekuambia level number 3, ana control hisia zako. Katika maisha hatufanyi vitu kwa sababu tumejisikia, tunafanya kwa sababu ni sahihi kuvifanya, tunafanya kwa sababu ni wajibu wetu, tunafanya kwa sababu vinamtukuza Mungu, tunafanya kwa sababu vinazalisha, tunafanya kwa sababu vinasaidia maisha yetu, si kwa sababu tumejisikia. You don't do because you feel it. Wanafikiri mimi nafurahia, najisikia vizuri kila siku za Jumamosi kukeshea hapa. Unafikiri najisikia raha? Sikeshi kwa kujisikia, nasema ndio kazi yangu, I must be on my station. Ukiona wewe unafanya kwa sababu umejisikia, ujue shetani ana manipulate hisia zako. Leo ukiwa uko high, you're there, you're busy, you're doing, mnafagia, mnafanya. Kesho unasikia uko low, unakana mimi sifanyi. Unajiuliza huyo mtu ana nini? Ambaye yeye ni panda shuka, yani anageuka, haeleweki. Hana vitu vingi, ana pepo level number. Kwa ukiona mshirika wangu huko hapa au unanitazama, unapotea kanisani kwa fyu. Ukijisikia umesikia kuna ibada, yeye unakuja, una pepo level. Umesema vyema. Muulize jirani yako, hizo ni tatu, uko wapi? Usikubali kakuendeshe. Mwambie jirani yako usikubali kakuendeshe. Mwambie huko usikubali shetani akupeleke level number 3 ambaye anakufanyisha anachotaka yeye. Ukikana mtu wa namna hiyo, panda shuka, usimwone ni mtu mbaya. Msigombane na watu. Wewe ndani yako jue huyo mwenzangu level pray. Alhamisi nitakuonyesha namna ya kushughulika naye mambo katika kila level. Lakini watu wanavunja urafiki. Mtu anayevunja naye urafiki amepagawa. Hapa alipo is fully demonized. Yaani unaongea na pepo hata hakuelewi. Chochote unachokiongea na kitumia juu yako kuongeza kesi. Yeye anaendeshwa, hisia zake zinaendeshwa na shetani. Wanagombana, wewe, mimi sitaki hii ndoa, sitaki, naondoka zangu, naenda. Wakati walisimama madhabahuni wakapendana, wakakiri na wanavaa sare, wanakuja, lakini nikimvaa mwanaume gani wewe? Mwanaume suruali? Ndio lio mwanaume suruali, wewe mwanamke sketi, tuungane. Naenda wapi mwanamke sketi wewe? Mimi ni mwanaume suruali, wewe mwanamke sketi au mwanamke gauni, tukae pamoja. So usigombe. Ndio maana mimi nikiwaambia namaanisha kwamba mimi OG son of Major One sina stress. Kwa sababu gani? Na wastadi watu wanaokuja katika mazingira yangu, na nikikuona I diagnose you, najiuliza huyo yuko level gani? Ni level number 1, basi nawindwa. Shetani anataka kumtumia kuniletea usumbufu. I walk away au nakemea. Na nikishakukemea wewe utaenda na pepo lako, either likupeleke level 2, lakini mimi sijatekwa. Na wewe usiruhusu mtu atumike uvamiwe wewe.
Nikiona mtu yuko level 2 na mstadi, najua huyo ameshagandamizwa, anahitaji msaada. Wewe unaona unaumwa, kila hospitali you don't have any medication. Yani kila unachofanya hakiendi, kila kitu kimekataa, unaumwa kila upande, unawashwa, unajikuna, mpaka unachanjwa, unalala kwa kupigwa, yani you are under operation. Huwezi kuwa na amani hata siku mbili. Yani you are under umegandamizwa na haushtuki kusema jinsi ninavyoteseka hivi, si pepo, si shetani huyu ananitesa. Ujikumute mavumbi useme no, nakataa shetani na mbinu zake na hila zake. Mstari umesema tusiwe wajinga tukose kujua hila zake au fikira zake. Useme no, nimemshtukia shetani ndiye anayenitesa hapa. Uona kama wanibembeleza, nani akubembeleza? So nimewafundisha maneno haya, usikubali shetani akuendeshe. Unaona maamuzi kabisa sio sahihi, lakini shetani anakupeleka. Na unajua kabisa kila mtu hakubaliani na wewe juu ya jambo hilo, ni wewe tu unaliona liko sahihi. Na haushtuki kujiuliza, how come hili ninalolilazimisha watu wote wananiambia sio sawa? Mimi nina nini na peke yangu naona hili jambo, lakini watu wote kila nimuuliza ananiambia achana nalo, don't go there, stop. Ni mimi tu napelekeshwa mpaka unaenda kiwizi wizi, wasije wakajua, wasije wakaniona. Na ushtuki kujua huku ninakopelekwa ni shetani ananiendesha. Unapogonga mwamba ngaa, ndio narudi unalia, ona sasa mimi niende kwa nani? Wewe ndio Mungu alituletea. Wengine wote ni watumishi feki. Mwangalie tena jirani yako, mwambie uko level namba ngapi? Mwambie uwe mkweli, uko level gani? Uko level gani? Marko sura ya 5 mstari wa 2 nitakusomea mpaka wa 3. Mmewahi kuona mtu anayelala na anaamka, anatembea, anafanya vitu, yuko usingizini? Au ninyi hamjawahi kuona wala kusikia vitu kama hivi? Yule mtu anaendeshwa yuko level 3 yule. And it is a very dangerous level. Mtu yuko usingizini, unaona anatafuna kabisa finyango na anameza. Unasema huyu anatafuna nini? Mbuzi, ng'ombe? Yule yuko level 3 anaendeshwa na maroho. Kwa kile kitendo cha kutafuna kile ni serious, anatafuna kweli, mapepo yako busy pale. Au mtu amelala anaongea, ukiona watoto wako wanalala wanaongea ongea, usipiga simu niambie son of major one, kuna liroho limefika hapa tayari. Sasa hii ni kawaida, wanaongea ongeaga. Amna, ile ni level 3. Ila, nini? Mimi sioni bwana. Labda kesho tutaona itakuwaje bwana. Haya, sawa. Yeah. Okay. Na Kiingereza, yeah, you know it's true. Na wewe umekuwa unachekesha. Kuna mmoja alimrekodi mwenzie. Anaongea yule anamrekodi. Unarekodi pepo. Kemea, jifanye hata umelala umpe kofi. Pausa, jigeuze huko. Yale ni mapepo. Mnanisikia nyie? Sikupi mifano kukufurahisha, nakupa mifano ya kawaida inaonyesha jinsi shetani anayokamata watu. Nimekuambia somo linasema hatua 4 za kuvamiwa na pepo. Kwa huyu amelala anaongea ongea, already anakontroliwa na pepo. Ni sawa na yule anayeamka anatembea, akimaliza anarudi kitandani analala, na hajui kabisa kwamba aliamka akatembea. Mwingine anaamka amechoka, yuko